Karibu katika sehemu ya 4 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Huu ukiwa ni msimu wa tatu. Katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu kwa tumeishia pale ambapo Peniela alikuwa amepiga simu kwa kina Ruby na Gosugosu, ambapo hapo alikuwa amesema kwamba yeye anakuja Tanzania siku ya kesho yake. Hiyo ni baada ya kujulikana kwamba Mateo Mulumbi yuko ndani ya nchi ya Rwanda na amekamatwa na serikali hiyo. Hivyo alikuwa amekuja kuongeza nguvu namna ya kuweza kumkomboa Matayo kutoka nchini Rwanda. Baadaye Agai akawa ameuliza kama Matayo Mulumbi alikuwa na watoto. Akaambiwa kwamba ana watoto 4. Sikulifahamu hilo. Sema Matayo aga azungumzie kabisa kama ana watoto. Yaani tuko naye tu hapa, kumbe mwenzetu hata kama akiondoka leo hii tayari ameacha alama duniani. Gosugosu, sisi pia inabidi tuchangamke aise ndugu yangu. Hizi kazi zetu hazitabiriki kabisa. Tunaweza kuondoka muda wote eti. Haitakuwa na maana kama tukiondoka duniani bila kuacha alama, akasema Agai. Mimi naogopa mtoto asije kabisa kapata sura na roho kama ya babake, akasema Gosugosu. Tafuta mwanamke mmoja mrembo kama Rosalie hapo za naye, alitania Agai. Rosalie aliguna na kutazama chini. Hawa wanawake wetu hawa wanaukubali mziki wangu lakini hawataki kabisa kuzaa na mimi. Wanataka kuzaa na mwanaume mwenye sura nzuri kama kina Matayo wale. Mimi nakwambia ipo siku nitashia kifaa kutoka Puerto Rico huko. Hawa wote wanaojiona kama malaika leo watakuwa ni wadogo kama punje ya mchele. Mimi sio mchezo mchezo. Hey, tuombeane uzima tu, alijigamba Gosugosu. Wenzake wakaangua kicheko. Basi tuweke utani kando kwanza. Peniela anakuja Tanzania. Huyu ni bilionea, ana mtandao mrefu sana duniani. Anaweza kuwa na msaada mkubwa sana katika misheni ya kuweza kumwokoa Matayo. Tujiandae kumpokea. Kwa sasa hivi tunaenda maandalizi ya kumtuma Sandra kwa IGP, akasema Gosugosu. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya tatu. Ungana nami kujua nini kilijiri. Mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, director weni ndo naye kusimulia kutoka hapa Simulizi Mix, ambao ndo waandaji wa simulizi na nyingine nyingi tu zinazopatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ndani ya SMX app na kunapata simulizi yote mpaka mwisho kabisa. Tuendelee kujua nini kilikuwa kimejiri ndani ya simulizi ya Jamii ya Siri. Magari matatu yakitanguliwa na moja la jeshi yaliwasili katika geti la shirika la utangazaji Tanzania. Bado ofisi za shirika la utangazaji la taifa zilikuwa zinalindwa na wanajeshi. Geti lilifunguliwa, gari zile zikaingia ndani. Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania alipewa taarifa ya kujiandaa kuwapokea wageni wale. Kutoka katika moja kati ya gari akashuka Brigedia Oswald Mkali ambaye alikuwa ni msemaji maarufu wa Jenerali Nyamange. Alipokelewa na mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania. Wakaelekea ofisini wakazungumza kwa nusu saa, halafu wakaelekea katika studio nambari 5. Televisheni ya taifa ikakatisha matangazo na kujiunga na studio nambari 5 kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja. Brigedia Oswald akapewa ishara aanze kuzungumza. Ndugu wa Tanzania, naitwa Brigedia Oswald Mkali, ni msemaji maalum wa Rais Jenerali Nyamange Mkulu. Niko mbele yenu kuwajulisha kwamba tunaendelea jitihada za kuweza kumsaka gaidi Marwan Shakulu ambaye anahusika katika matukio kadhaa ya kigaidi hapa nchini. Alihusika katika kuiangusha ndege yetu katika soko. Vile vile amehusika katika milipuko ya mabomu kwenye maandamano ya wanafunzi. Marwan ni mtu hatari sana kwa nchi yetu na Afrika pia kwa ujumla. Jenerali Nyamange ameapa kwa namna yoyote ile lazima ahakikishe kwamba Marwan anapatikana. Tulipata taarifa za mahali alikojificha Marwan, tukatuma ndege zisizokuwa na rubani, tukafanya mashambulizi kwa lengo la kuweza kuyafumua maficho yake. Kwa bahati mbaya, mabomu yaliyokuwa yamekusudiwa kwenda kusambaratisha maficho ya Marwan yakaangukia katika hospitali moja jijini Kigali. Alikuwa kusudio letu kushambulia hospitali, hivyo tunawaomba radhi raia wa Rwanda kwamba wamepoteza ndugu zao katika shambulio hilo. Japo hatukukusudia kushambulia hospitali, lakini anayepaswa kuweza kulaumiwa kwa haya yote kutokea ni rais wa Rwanda Jenerali Theoneste Gasana. Huyu amekubali kumpa hifadhi Marwan Shakuru ambaye anahusika katika matukio kadha wa kadha ya kigaidi yaliyotokea nchini Tanzania siku chache zilizopita. Kama sio ukaidi wa Jenerali Gasana kukataa kumtoa Marwan Shakuru kwa sababu ya anazojua mwenyewe, haya yote yasingetokea kabisa. Narudia tena kuwapa pole wananchi wa Rwanda, hasa wale ambao waliopoteza ndugu zao katika shambulio hilo. Papo hapo tunatoa angalizo kwamba zoezi la kumsaka Marwan Shakuru litaendelea hadi pale tutakapokuwa tumemtia mikononi mwetu au hadi pale Rais Theoneste Gasana atakapokuwa ameamua kumkabidhi kwetu ili afunguliwe mashtaka. Ndugu zetu wa Rwanda, Napenda kuchukua nafasi kuweza kuwaonya kwamba serikali yenu imefanya makosa makubwa sana kumpa hifadhi Marwan Shakur. Huyu ni mtu hatari sana, si kwa Tanzania pekee bali hata kwa Rwanda pia. Endapo juhudi za haraka hazitachukuliwa kuweza kumpata huyu mtu, basi eneo zima la Afrika Mashariki litakuwa katika hatari kubwa sana ya mashambulizi ya kigaidi kutoka kwa Marwan. Asante sana kwa kunisikiliza. Brigedia Mkali akamaliza kutoa maelekezo yake hayo kwa taifa, kisha matangazo ya kawaida yakaendelea. Muda mfupi baada ya Brigedia Oswald Mkali kumaliza kutoa maelekezo yale, Rais wa Ufaransa kabla hajatoa hotuba kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama alitoa kauli ya kulaani vikali shambulio lililofanywa na Tanzania katika hospitali moja jijini Kigali. Aliweka wazi kwamba nchi yake itakuwa tayari kuilinda Rwanda dhidi ya uvamizi wowote utakaofanywa na taifa lolote. Alionya serikali ya kijeshi ya Tanzania kwamba itakabiliana na mkono wa Ufaransa endapo kama itathubutu tena kushambulia Rwanda. Nusu saa baada ya rais wa Ufaransa kutoa kauli ya kulaani mashambulizi dhidi ya Rwanda, rais wa Marekani aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter kwamba hatuungi mkono mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, lakini tunaunga mkono vita dhidi ya ugaidi. Taifa lolote duniani ambalo linashabikia au kufadhili ugaidi litakuwa ni adui wa Marekani na wapenda amani duniani kote. Na wasisitiza Tanzania kuchukua tahadhari dhidi ya kushambulia raia, lakini waendelee kuchukua kila hatua kuhakikisha kwamba wanawasambaratisha magaidi wote wanaotishia amani eneo la Afrika Mashariki. Kauli ya rais wa Marekani ilileta mgawanyiko miongoni mwa viongozi wa mataifa makubwa duniani. Wapo waliomuunga mkono na wengine wakiunga mkono kauli ya rais wa Ufaransa. Jenerali Nyamange Mukuru akiwa katika chumba maalum cha operesheni, akiwa na majenerali wa jeshi wakifuatilia na kutathmini shambulio lilokuwa limefanyika jijini Kigali, simu yake mkononi iliita. Akalitazama jina lililokuwa limetokeza katika kioo, akaonekanika kuingiwa na hofu. Akainuka na kutoka ndani ya kile chumba akaenda katika chumba kidogo ambacho hukitumia kwa mazungumzo ya faragha. Akapiga tena ile namba ambayo ilikuwa imempigia. Jenerali Nyamange, ikasema sauti nzito yenye kukwaruza baada ya kupokea simu. Hozi Isaac Lemela, akasema Jenerali Nyamange. Nimeamua kupigia mimi mwenyewe kukujulisha kwamba jioni ya leo tunakuhitaji. Na mazungumzo nayo muhimu sana. Alisema mtu yule ambaye Jenerali Nyamange alimtaja kama Hozi Isaac Lemela. Nitafanya hivyo mkuu, alijibu Jenerali Nyamange akaagana na Isaac. Alivuta pumzi ndefu akatazama juu kwa sekunde kadhaa. Nimekosea wapi? Kila kitu nilichokuwa nimeelekezwa kukifanya nimekifanya na bado naendelea kufanya. Kuna nini tena huko alikoniita leo? Alijiuliza Jenerali Nyamange. Ngoja nimpigie simu Abigail, inawezekana tutakuwa nafahamu kile ambacho kinachoendelea huko Redi Mambazi. Akawaza Jenerali Nyamange akampigia simu Abigail. Jenerali Nyamange, alisema Abigail baada ya kupokea simu. Abigail, tayari IGP amekwisha fika? Ndio, amekwisha fika na anaendelea kuhojiwa. Anatoa ushirikiano? Akauliza Jenerali Nyamange. Ndio, anatoa ushirikiano mkubwa tu, alijibu Abigail. Jenerali Nyamange akavuta pumzi ndefu alafu akasema, Abigail, nimekupigia simu, kuna kitu nataka ufahamu. Nimepigiwa simu na Hozi Isaac Lemela muda mfupi uliopita, akasema Jenerali Nyamange. Amekupigia simu? Abigail naye akaonekana kushangaa. Ndio. Amenipa maelekezo kwamba wanahitaji kuniona jioni ya leo. Sifahamu kuna nini huko, ndio maana nimekupigia ili kujua kama kuna tatizo lolote lile, akauliza Jenerali Nyamange. Hata mimi sifahamu aisee kama kuna tatizo lolote lile. Utafahamu utakapokuwa umekwenda kuonana nao, akasema Abigail. Asante sana Abigail, kama kuna tatizo lolote lingine basi utanijulisha tafadhali, akasema Jenerali Nyamange. Sawa, nitakujulisha Mheshimiwa Rais, akasema Abigail. Jenerali Nyamange akakata simu. Kigali, Rwanda. Akiwa na sura iliyojaa hasira, Jenerali Theoneste Gasana aliendelea kufuatilia zoezi la uokozi lililokuwa linaendelea katika hospitali kuu ya kumbukumbu ya Dr. Athanase Kabuga, zoezi ambalo lilikuwa limeongozwa na jeshi la Rwanda. Wakati akiendelea kufuatilia tukio lile kupitia runinga ambayo ilikuwa iko ofisini kwake, akaingia mmoja kati ya wasaidizi wake na kumpa taarifa kwamba msemaji maalum wa Jenerali Nyamange alikuwa anazungumza katika televisheni ya taifa. Jenerali Gasana akaitafuta chaneli ya televisheni ya taifa ya Tanzania akamshuhudia Brigadier Oswald Mukali akizungumza. Japo hatukusudia kushambulia hospitali, lakini anayepaswa kulaumiwa kwa haya yote kutokea ni rais wa Rwanda, Jenerali Theoneste Gasana. Huyu amekubali kumpa hifadhi Marwan Shakuru ambaye anahusika katika matukio kadha wa kadha ya kigaidi yaliyotokea nchini Tanzania siku chache zilizopita.
Kama si ukaidi wa Jenerali Gasana kukataa kumtoa Marwan Shakuru kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe, haya yote yasingetokea. Jenerali Gasana akagonga meza kwa hasira kufuatia maneno haya ya Brigadier Oswald. Huu ni ukatili uliovuka mipaka. Yaani safari sitakaa kimya. Haiwezekani kabisa watu wangu wakaendelea kuuawa na mimi nikawa naendelea tu kukaa kimya. Nimefika kiwango cha mwisho kabisa cha uvumilivu na sitaendelea kuvumilia tena ujinga huu. Tanzania wanataka vita, basi na iwe hivyo, nitaingia vitani, akawaza Jenerali Gasana. Brigedia Mkali alipomaliza kuzungumza, Jenerali Gasana akasimama na kwenda dirishani akatazama nje, alafu akaenda kukaa juu ya meza. Lazima nikiri kwamba nilifanya kosa kubwa sana kutaka kumwona Matayo Mulumbi. Nimegundua huyo na wenzake walikuwa ni watu muhimu sana kwangu. Kama angelikuwa Dar es Salaam, ningeweza kupata taarifa mapema na shambulio hili la leo na tungeweza kuweza kuokoa maisha ya watu wetu. Matayo na wenzake tayari walikwisha tengeneza mfumo ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali kutoka serikalini. Nimeharibu sana. Kwa hapa mambo yalipofikia siwezi tena kumwachia Matayo Mulumbi. Hivyo kinachofuata ni mimi kuendelea mapigano yangu tu kukaribiana na Tanzania. Sihofi Tanzania mimi. Nina silaha za kutosha, nina jeshi imara japo dogo, lakini lina zana za kisasa na ari ya kuweza kuifia nchi yao. Na hapa nitaishangaza Tanzania. Aliwaza Jenerali Gasana akatolewa mawazoni na msaidizi wake ambaye alikuwa ameingia ofisini, akamjulisha kwamba tayari wajumbe wote wa kamati kuu ya usalama wa taifa walikuwa wamekwisha wasili. Jenerali Gasana hakupoteza muda, akatoka ofisini kwake akaelekea katika chumba cha mikutano. Wajumbe wapatao 17 walikuwemo ndani ya chumba cha mikutano. Wote wakasimama alipokuwa ameingia Jenerali Gasana, na wale ambao walikuwa wamevaa sare za kijeshi wakatoa heshima ya kijeshi. Tuketi, alisema Jenerali Gasana. Aliwatizama wajumbe wa kikao kile halafu akasema, dunia nzima kwa sasa hivi wanajiuliza maswali, nini sababu ya ukimya wetu? Tumeshambuliwa mara ya kwanza, hatukuchukua hatua zaidi ya kuitaka tu jumuiya ya kimataifa kukemea Tanzania dhidi ya uvamizi wake unaofanya. Kwa bahati mbaya hawajaweza kufanya hivyo. Leo tena tumeshambuliwa. Mpaka sasa hivi hatujui ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha katika shambulio baya kabisa. Dunia bado wanatushangaa tu kwa ukimya wetu, akasema Jenerali Gasana. Muda mfupi uliopita, msemaji maalum wa Jenerali Nyamange Mukulu anayeongoza serikali ya kijeshi ya Tanzania ametoka kuzungumza katika televisheni ya taifa hilo. Amezungumza upuuzi mkubwa sana. Kwa wale mliosikiliza, amedai eti kwamba shambulio lile limetokea kwa bahati mbaya, hawakukusudia kuweza kushambulia hospitali. Naomba mfahamu kwamba nia ya Tanzania kutushambulia ni ili tujibu mashambulizi na vita ianze kati ya nchi zetu hizi, alisema Jenerali Gasana akawatizama wajumbe. Mheshimiwa Rais, huyu kiongozi wa Tanzania amekuwa akimtaja sana huyu mtu anaitwa Marwan Shakuru kwamba ndiye wanamtafuta. Amekuwa akikutuhumu hasa wewe kwa kumpa hifadhi nchini Rwanda. Hayo maneno yake kuhusu Marwan yana ukweli wote? Nimeuliza hivyo kwa sababu sijawahi kabisa kumwona huyo Marwan na sifahamu mara alipo hapa nchini Rwanda, alisema mkuu wa polisi Rwanda. Kama huyu mtu kweli yuko hapa nchini kwetu, basi tumtake aondoke mara moja au tumkabidhi kwa serikali ya Tanzania. Tusiingie vitani na kupoteza maisha ya watu wetu kwa sababu tu nyepesi kama hiyo. Tuingie vitani kama ipo sababu kubwa ya kuweza kufanya hivyo. Kwa sasa hivi uchumi wetu unakwenda vizuri kabisa. Tukiingia vitani uchumi wetu utaporomoka kabisa. Rwanda ni nchi ndogo ukilinganisha na Tanzania. Jeshi letu ni dogo ukilinganisha na Tanzania. Kwa namna yoyote ile hatuwezi kupigana na Tanzania tukashinda. Japo tunajiamini kwamba tuna silaha kali, lakini naweka wazi kwenu bado hatuna uwezo wa kuweza kupigana na Tanzania. Na shauri tusiwe na mipango yoyote ya kuweza kupigana na vita na Tanzania, alisema mkuu wa majeshi wa Rwanda. Jenerali Theoneste Gasana aliwatizama watu wote mle ndani kwa zamu. Wengine nanyi mnasemaje? Akauliza Gasana. Mheshimiwa Rais, nami pia naunga kile walichokisema viongozi wenzangu waliotangulia kwamba tusiingie katika vita na Tanzania kwa sababu nyepesi. Wanachokitaka Tanzania ni kumpata Marwan Shakuru. Kama mtu huyo yupo nchini, basi tumkamate, tumkabidhi kwao, au kama hilo haliwezekani tumtimue aondoke Tanzania wamsake wenyewe, alisema Judith Twagiramungu ambaye naye alihudhuria kikao kile. Karibu viongozi wote waliohudhuria kikao kile walikubaliana na mawazo yale ya kutoingia vitani na Tanzania. Wote walishauri Marwan Shakuru akabidhiwe kwa Tanzania. Baada ya viongozi wote katika kikao kile kuzungumza, Jenerali Gasana alisimama akatoa kicheko kidogo, alafu akabadilika na kukunja sura kisha akasema, mmenisikitisha sana. Siamini kama na viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waoga kama nyinyi. Nimewasikia mawazo yenu yaliyojaa uoga wa vita. Mnatafuta suluhisho rahisi.
Wote mnataka tumkabidhi Marwan Shakuru kwa Tanzania badala ya kuweza kutafuta namna ya kuweza kukabiliana na maadui zetu, alisema kwa ukali Jenerali Gasana. Marwan Shakuru ambaye Tanzania wanamtaka si yule ambaye alikuwa ni kiongozi katika mtandao wa kigaidi. Marwan Shakuru anayemtaka ni mimi, akasema Gasana na kunyamaza. Wananitaka mimi, alirudia tena huku akiwa anajipiga kifuani. Kwa nini mnakuwa ni wazito kuumiza akili zenu na kulitambua hili? Akauliza kwa ukali sana. Ndugu zangu, swala hili ni pana zaidi ya mnavyofikiria. Hii ni vita ya kiuchumi. Tanzania wanatumiwa na mataifa makubwa yasiyotaka kuona Rwanda ikiwa inapiga hatua kiuchumi. Mnafahamu wote namna tulivyopambana na vikwazo mbalimbali kutoka mataifa makubwa pale tulipokuwa tumeanza kujenga uwezo wa nishati ya kujenga vinu vya nyuklia. Hiki kinachotokea sasa hivi ni mwendelezo wa yale ambayo yalikuwa yametokea huko nyuma. Mnaogopa vita? Mnataka suluhu na Tanzania? Ninyi ni watu wa ajabu sana. Tanzania hata kama ukiwakabidhi huyo mtu anayemtaka bado watatoa madai mengine, kwa sababu wanayemtaka ni mimi. Wanataka kuniondosha madarakani. Wanafahamu mimi ndiye injini ya uchumi wa Rwanda. Wakiharibu injini hiyo, uchumi hautaweza kabisa kusogea. Japokuwa wote mmeonesha uoga mkubwa, lakini nawaambia wazi kabisa kwamba ninaipeleka nchi vitani. Tunakwenda kupigana na Tanzania. Sijali ukubwa wa nchi yao, sijali ukubwa wa jeshi lao, lazima tujibu mashambulizi. Watu wetu hawatatuelewa kama tukiendelea kukaa tu kimya. Kama wao mwaga damu yetu, na sisi lazima tumwage ya kwao. Mkuu wa majeshi, hakikisha wanajeshi wako wote wako tayari kwa vita. Muda wote ule nitakapotoa amri tunaichapa Tanzania, alitamba Jenerali Gasana. Kilikuwa ni kikao kirefu na kizito kweli kweli. Kubwa lilojadiliwa katika kikao hicho ilikuwa ni maandalizi ya vita dhidi ya Tanzania. Kabla ya kikao kumalizika, Rais Gasana alijulishwa kwamba waziri mkuu wa Israeli alikuwa yupo katika laini ya simu akitaka kuzungumza naye. Ikamlazimu Jenerali Gasana kumwacha waziri mkuu aongoze kikao kile, yeye akaenda kuzungumza na waziri mkuu wa Israeli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, akasema Jenerali Gasana. Jenerali Gasana, kwanza naweza kukupa pole nyingi sana wewe na raia wote wa Rwanda kwa kile kilichotokea leo. Tumeshtuka sana shambulio la bomu katika hospitali. Yaani shambulio ambalo halina hata chembe ya ubinadamu ndani yake. Poleni sana watu wa Rwanda, alisema waziri mkuu wa Israeli. Kwa niaba ya watu wa Rwanda, ninasema asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa salamu hizo za pole. Nchi yetu inapita kipindi kigumu sana, lakini tutavuka tu salama, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, kuna hatua zote mmezichukua kufuatia shambulio la leo? Akauliza waziri mkuu wa Israeli. Tumekuwa na kikao kirefu ambacho bado kinaendelea. Tumekubaliana kuyaweka majeshi yetu katika utayari wa vita na Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uvumilivu umefika kikomo. Hatuwezi kabisa kukubali Tanzania waendelee kuua watu wetu wasiokuwa na hatia. Wananchi wetu hawatatuelewa kama tukiendelea kukaa kimya, hivyo tuko tayari kwa vita, akasema Jenerali Gasana. Jenerali Gasana, hilo sio wazo zuri hata kidogo. Na sikushauri uingie katika vita na Tanzania. Hiyo haitakuwa vita ya Tanzania na Rwanda, bali itakuwa ni vita ya mataifa makubwa. Tayari Ufaransa wametoa tamko na wameahidi kuisaidia Rwanda. Wameionya Tanzania isiendelee kushambulia Rwanda. Marekani pia wametoa tamko la kuungana na Tanzania. China na Urusi kwa nyakati tofauti tofauti zimetoa tamko la kulaani kile kilichofanywa na Tanzania. Endapo kama itatokea vita, haitakuwa vita ndogo. Watu wengi wasiokuwa na hatia watapoteza maisha, akasema waziri mkuu wa Israeli. Nalifahamu hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kiwango cha uvumilivu kimefika mwisho. Hata kama tukikaa kimya, Tanzania wataendelea kutushambulia tu tena na tena na kuua watu wetu. Hatuwezi kuruhusu jambo hili likaendelea, akasema Jenerali Gasana. Jenerali Gasana, naomba uzungumze na Dr. Mark Sasile, akasema waziri mkuu wa Israel. Jenerali Gasana alishtuka sana. Uko na Dr. Mark? Akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais Gasana, habari za Rwanda? Ikasema sauti ambayo haikumpa tabu Jenerali Gasana kulitambua kwamba ilikuwa ni ya Dr. Mark Sasile. Dr. Mark, nimefurahi sana kusikia tena sauti yako. Unaendeleaje huko? Akauliza Jenerali Gasana. Jenerali Gasana, sikutaka kusikika mapema namna hii. Nilitaka nisaulike kabisa mioyoni mwa watu, lakini nimelazimika kuweza kuzungumza na wewe kufuatia kile kinachoendelea kwa Afrika Mashariki. Kuhusu maisha yangu yanaendelea vyema kabisa. Waziri mkuu amenifuata katika makazi yangu ya asili, akaniomba tuzungumze na wewe masuala muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yako na Afrika Mashariki kwa ujumla, akasema Dr. Mark akanyamaza kidogo. Dr. Mark, ruhusu niendelee kukuita rais kwa sababu wewe ndiye chaguo la Watanzania. Hawa vikaragosi wengine siwatambui kabisa. Na kusikiliza Mheshimiwa Rais, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, binafsi nimeshtushwa na mashambulio mawili yaliyotokea jijini Kigali Sikutegemea kama ingeweza kufikia hatua hiyo ya kumwaga damu kiasi hiki. Hii yote ni mipango ya Red Mambas, na tunapohitaji Red Mambas moja kwa moja tunahitaji Marekani. Ili kuyamaliza yote yanayoendelea hivi sasa, suluhu pekee ni kuwamaliza Red Mambas. Hivyo basi nakusihi uendelee kuwa mvumilivu kwa sababu vijana wangu kule Tanzania wapo karibu sana kuwamaliza Red Mambas, akasema Dr. Mark. Nalifahamu hilo Dr. Mark, lakini mpango huo utakamilika kweli? Binafsi nimechoka kuendelea kusubiri, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, hakuna ujumbe wote ambao umeupata kutoka Matayo Mulumbi, kiongozi wa timu inayoendelea na misheni ya kuwaondoa Red Mambas nchini Tanzania? Akauliza Dr. Mark Kisasile. Swali lile likamshtua sana Jenerali Gasana. Hapana, sijapata ujumbe wote kutoka Tanzania, akajibu Jenerali Gasana. Napata wasiwasi kidogo kwa kuwa ilitakiwa hadi sasa hivi wawe wamekwisha lifumbua fumbo la mwisho, alisema Dr. Mark. Fumbo gani la mwisho Dr. Mark? Matayo Mulumbi anatakiwa aje Rwanda kuonana na yule kijana Andrea Jonas ambaye nilikuomba umuhifadhi hapo Rwanda. Inashangaza kwa nini mpaka sasa hivi hajafika. Fumbo gani Matayo alikuwa anatakiwa alifumbue Dr. Mark? Akauliza Jenerali Gasana. Nilimtuma binti mmoja Tanzania anaitwa Sarafina, nikiamini lazima watamuokoa kutoka katika hatari ya kuuawa. Kama angefanikiwa kuweza kumuokoa huyo binti, basi angekwisha wasiliana na wewe na angekwisha fika Kigali, akasema Dr. Mark. Dr. Mark, sina hakika kama ile timu yako watafanikiwa katika operesheni yao ya kuweza kuondoa ile mamba. Mpaka sasa hivi sioni kama kuna hatua ambayo wamekwisha piga. Badala yake Tanzania wanaendelea kutushambulia sisi na kuua watu wetu. Uvumilivu wetu umefika ukingoni. Mimi na wenzangu tumekwisha amua kwamba tunakwenda vitani, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, tunafahamu hili jambo ni gumu kulivumilia, lakini hebu naomba uendelee kuvumilia zaidi. Ninaamini akina Matayo kule Tanzania wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanawamaliza Red Mambas. Ukiruhusu nchi yako kuingia vitani, utaharibu kila kitu. Haitakuwa vita nyepesi, akasema Dr. Mark. Dr. Mark, tutasubiri hadi lini wakati watu wetu wanazidi kuuawa? Wananchi hawatatuelewa tusipochukua hatua, alisema Jenerali Gasana. Tunaizuia vita isitokee kwa sababu itafumua mambo mengi sana. Fahamu nchi yako haitakuwa ikipigana na Tanzania bali Marekani, ambao ndio watakaotaka utoke madarakani. Hatutaki utoke madarakani, ndio maana tunakushauri kwamba usipeleke nchi vitani, akasema Dr. Mark. Dr. Mark, laiti kama ungepata nafasi ya kuweza kuona Wanyarwanda walivyojaa hasira kutokana na mashambulizi ya Tanzania, usingetamka neno la kuvumilia tena. Watu wetu wanataka tuchukue hatua. Siwezi kabisa kuacha watu wangu wakaishi kwa hofu. Lazima nichukue hatua, akasema Jenerali Gasana. Jenerali Gasana, kabla ya kuchukua hatua, naomba kwanza ufuatilie vijana wangu Dar es Salaam, ujue nini hasa ambacho kimetokea. Nahisi kwamba kuna kitu hakiko sawa hapo. Yawezekana Sarafina ameuawa. Nahisi hivyo kwa sababu kama angekuwa ameokolewa basi Matayo angelikwisha wasiliana na wewe. Rosalie yupo katika timu ya kina Matayo. Ninaomba uwasiliane naye, umuulize kitu gani ambacho kinaendelea kwa Tanzania. Nataka akuunganishe na Matayo Mulumbi, uzungumze naye akujulishe kitu gani ambacho kinachoendelea. Ukimtaka naomba umtake aje Kigali mara moja aonane na Andrea Jonas ambaye ana maagizo muhimu sana kwake, akasema Dr. Mark. Nitafanya hivyo Dr. Mark kwa heshima yako. Hata hivyo tunaendelea na mipango yetu ya kuweza kukabiliana na Tanzania, labda kama Matayo na wenzake watakuwa wamepiga hatua nzuri katika kuwamaliza Red Mambas, akasema Jenerali Gasana. Na kuhakikisha Jenerali Gasana kuwa Matayo akifanikiwa kuonana na Andrea Jonas basi utakuwa ni mwisho kabisa wa Red Mambas. Hebu vuta subira kidogo, zungumza na Matayo, mwelekeze aje hapo Kigali aonane na Andrea, akasema Dr. Mark. Sawa, nitafanya hivyo Dr. Mark. Asante sana kwa kunielewa. Inawezekana mimi na wewe tusipate nafasi ya kuzungumza tena, hivyo na kuomba jitahidi kila uwezavyo kuhakikisha kwamba Matayo Mulumbi na wenzake wanaikamilisha vyema kazi yao, na hiyo ndio itakuwa ni salama ya Tanzania na Rwanda pia, alisema Dr. Mark na kumwachia nafasi waziri mkuu wa Israeli. Jenerali Gasana, na mimi Dr. Mark amekuelewesha vizuri. Fuata maelekezo yake na hatutaki kabisa kusikia kwamba unaipeleka nchi vitani. Muda sio mrefu mambo haya yatamalizika. Ukiingiza nchi vitani utaharibu kila kitu. Fanya hivyo kueleza Dr. Mark kuweza kuepusha matatizo, alisema waziri mkuu. Akaagana Jenerali Gasana. Mambo yanazidi kwa mambo. Kwa mara nyingine tena najilaumu. Niliharibu sana kwa maamuzi niliokuwa nimefanya kutaka kumua Matayo Mulumbi. Nilikosea sana. Israeli wanataka nisitishe mipango yote ya kuingia vitani na Tanzania, wakiamini kwamba Matayo akipata kitabu kutoka kwa Andrea atamaliza kabisa Red Mambas. Israeli wako nyuma mafanikio haya yote tulionayo leo hii. Nikiwapuuza nitakuwa nimejiweka katika matatizo makubwa sana. Nimegota njia panda ise. Sijui hata nielekee kulia au kushoto. Hapa kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba kitabu kinapatikana. Akawaza Jenerali Gasana akatoka ndani ya kile chumba akaelekea katika chumba cha mkutano.
ambao kikao bado kilikuwa kinaendelea. Alielezwa yale yaliyojadiliwa kati ya hayupo. Hakuwa na hamu ya kuweza kuendelea na kikao tena, kwani tayari kichwa chake kilikuwa kimekwisha changanywa na maelekezo alikuwa amepata kutoka kwa waziri mkuu wa Israeli. Akamwelekeza mkuu wa majeshi kuendelea na kuandaa wanajeshi wawe kwenye utayari wasubiri maelekezo yake. Alikifunga kikao akamtaka Judith wakutane ofisini kwake. Judith, nataka kufahamu amefikia wapi katika mchakato wa kupata kitabu, akauliza Jenerali Gasana wakiwa kwa ofisini. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi bado sijafanikiwa kuweza kupata kitabu wala kujua mahali kilipo, akajibu Judith. Matayo hajafunga chochote kile? Akauliza Jenerali Gasana. Matayo bado hajaanza kuhojiwa. Tumeanza kwanza na mateso ya awali kabla ya kuanza kumhoji. Nikitoka hapa tunakwenda kuanza kumhoji, akasema Judith. Judith, nakusita tena. Fanya kila uwezalo kuhakikisha kwamba kitabu kinapatikana. Njia pekee ya kumaliza mashambulizi haya ya Tanzania ni kwa kumaliza Red Mambas. Njia pekee ya kumaliza Red Mambas ni kwa kutumia kile kitabu, akasema Jenerali Gasana. Nitajitahidi Mheshimiwa Rais. Nenda kaifanye kazi yako. Nataka Matayo aeleze mahala kilipo kitabu, akasema Jenerali Gasana. Akaagana na Judith akaondoka akimwacha Jenerali Gasana akiwa amechanganyikiwa. Akawataka walinzi wake kujiandaa waelekee hospitali kuwajulia hali majeruhi wa shambulio la mabomu. Judith baada ya kutoka katika kikao na rais akarejea katika nyumba yao ya mahojiano iliyojengwa chini ya mlima nje ya jiji la Kigali. Kuna maendeleo gani hapa? Akauliza Judith. Matayo amekwisha rejea na fahamu, alijibu mmoja kati ya wafanyakazi. Judith akasogelea runinga akamtazama Matayo ambaye alikuwa amelala sakafuni. Alikuwa mtupu na alikuwa anatetemeka kwa baridi kali sana ambayo ilikuwa ndani ya kile chumba. Vizuri, tumwache humo kwa dakika kama 15 zaidi, akaelekeza Judith, halafu alimgeukia runinga nyingine. Etienne alikuwa ni mtupu, mikono yake imefungwa kamba akiwa amening'inizwa juu. Nitaanza na huyu, lazima kuna kitu anakifahamu, akawaza Judith na kuelekea katika chumba kikubwa ambacho Etienne alikuwa amening'inizwa. Mshusheni, alisema Judith. Mtu mmoja mfupi mweusi mwenye mwili uliokuwa umejaa na sura ya kikatili akamshusha Etienne, akaanguka chini kama kifurushi. Akatoa mguno wa maumivu makali alikuwa anayapata. Judith akamsogelea na kuchumaa karibu yake. Etienne, inakupa tena nafasi nyingine ya kunieleza ukweli. Ukiendelea kuficha utajikuta katika matatizo makubwa sana. Niambie tafadhali, kitabu kilichokuwa kipo katika sanduku la Matayo kiko wapi? Akauliza Judith. Judith, wewe ni mkuu wangu. Umenifundisha kazi. Nimefanya kazi zako nyingi sana kwa uaminifu mkubwa, sijai kabisa kudanganya hata mara moja. Hebu naomba niamini, sifahamu chochote kile. Mateso haya ni makali sana. Kama ningelikuwa nafahamu ningekwisha kwambia. Hebu naomba niamini, alisema Etienne. Maneno yale yalionekana kumchoma sana Judith. Akasimama, akashika kiuno. Imeniumiza sana kumfanya hivi Etienne. Huyu ni mtu ambaye nimemfundisha mimi kazi mwenyewe, na amekuwa ni mmoja kati ya watumishi waaminifu sana. Kila kazi ninayompa na kuwa naweka kwamba anaifanya vizuri. Pamoja na hayo bado yeye anabaki kuwa mtu pekee ambaye kwa namna yote ile lazima afahamu mahala kiliko kitabu, aliwaza Judith akiendelea kumtazama Etienne ambaye alikuwa amelala sakafuni. Mkuu, nasubiri maelekezo. Tunamfanya nini huyu mtu? Akauliza yule jamaa mfupi mnene ambaye ndiye mtesaji mkuu. Mpeleke chumba namba 3. Tunahitaji kumfanyia kipimo cha polygraph kujiridhisha kama anasema ukweli, akaeleza Judith. Yule jamaa akamfunga Etienne. Yule jamaa akamfungua Etienne, akampa suruali akavaa, alafu akamtoa ndani ya kile chumba akampeleka katika chumba alichokuwa ameelekeza Judith. Baada ya muda mfupi akaingia jamaa mmoja hivi akiwa na kompyuta mpakato, akaiweka mezani. Akafungua kabati akachukua vifaa kwa ajili ya kuweza kufanyia kipimo kile, akaviandaa, halafu akamfunga Etienne nyaya kadhaa mwilini maalum kwa ajili ya kipimo hicho. Etienne, naomba uvute pumzi ndefu na utulize akili yako kabla tujaanza kuchukua kipimo chetu. Alisema jamaa ambaye alikuwa anafanya kile kipimo. Napoteza muda wenu bure, sifahamu chochote, alisema Etienne. Etienne, nitakuuliza maswali na naomba unijibu ndio au hapana, alisema yule jamaa akimtazama Etienne, alafu akauliza, unafanya kazi katika shirika la ujasusi la Rwanda? Ndio, alijibu Etienne. Umeoa? Ndio. Una watoto? Ndio. Umewahi kumsaliti mke wako? Akauliza yule jamaa. Etienne akamtazama kwa macho makali sana. Mambo yangu ya kifamilia yanahusiana nini na hiki ambacho mnachokitafuta kwangu? Akauliza Etienne. Etienne, tafadhali jibu ndio au hapana. Sijawahi kumsaliti mke wangu. Umewahi kuua mtu? Ndio. Ulimpeleka Matayo Mulumbi nyumbani kwako? Ndio. Ulimsaidia kuficha vifaa vilivyokuwa viko ndani ya sanduku lake? Etienne Akamtazama tena jamaa kwa hasira sana. Niwaambie mara ngapi kwamba mimi sifahamu chochote kile? Alifoka. Etienne, naomba nikuweke wazi kwamba hiki tunachokifanya hapa kinaweza kuwa ndo mkombozi wako. Majibu yatakayopatikana hapa ndio yatakayodhihirisha kama unasema ukweli au uongo. Hivyo basi naomba uelekeze akili yako katika zoezi hili, alisema yule jamaa. Narudia tena kuuliza, ulimsaidia Mathayo kuficha vifaa alivyokuwa navyo ndani ya sanduku lake? Hapana, alijibu Etienne. Ulimpa simu yako Mathayo Mulumbi? Ndiyo. Aliwasiliana na mtu kwa kutumia simu yako? Hapana. Zoezi likaendelea kwa dakika kadhaa. Lilipomalizika yule jamaa akatoka kaingia katika chumba cha pili alikuwa Judith. Mkuu, kipimo kinaonyesha jamaa anasema ukweli. Judith akafikiri kwa muda, alafu akasema, mpeleke kapumzike. Nataka Mathayo Mulumbi atolewe katika chumba cha baridi apelekwe chumba namba 6. Alisema Judith akaelekea ofisini kwake. Najuta kujiingiza katika swala hili la Mathayo Mulumbi. Nahisi kile kitabu kina laana kubwa, ndio maana haya yote yanatokea. Nilikuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia Mathayo Mulumbi kuondoka nchini kurejea Tanzania, lakini sikufanya hivyo. Kwa tamaa madaraka nikaenda kufanya makubaliano na Rais Gasana. Sasa mambo yamebadilika. Sina wakati tena wa kuweza kupata kile ambacho nilikuwa nimekusudia. Maisha yangu na familia yangu sasa hivi yako hatarini. Jenerali Gasana ametishia kuweza kumaliza ukoo wangu wote endapo kama nitashindwa kupata kitabu. Anaamini nimekificha kitabu hicho kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe. Aliwaza Judith, akavuta pumzi ndefu. Nifanyeni Mathayo Mulumbi anieleze mara kilipo kitabu? Akajiuliza. Hakuna ninachoweza kufanya kwa sasa hivi kinachoweza kumfanya Mathayo Mulumbi akanieleza mara kiliko kitabu. Nimekwisha haribu kila kitu. Njia pekee ni kumuingiza katika mateso. Lazima afunguke mara kitabu kilipo. Judith alitolewa mawazoni baada ya simu yake kuita. Alipokea, akajulishwa kwamba Mathayo tayari alikuwa amekwisha peleka chumba alichokuwa ameelekeza. Judith akabonyeza katika kompyuta yake akaanza kumtazama Mathayo akiwa amefungwa katika kiti ndani ya chumba alichoelekeza. Alikuwa anatetemeka mwili. Judith akainuka akavaa koti lake akatoka kaelekea katika chumba alimo Mathayo. Kabla hajaingia akaelekeza kamera zote kwamba zizimwe. Alifungua mlango akaingia ndani ya kile chumba alimo Mathayo. Akasimama mlangoni kwa sekunde kadhaa kumtazama Mathayo, alafu akaenda kuketi katika kiti kilichokuwa kipo mbele ya Mathayo. Mathayo Mulumbi, alisema Judith, halafu akanyamaza kidogo. Mathayo akainua kichwa na kumtazama. Mahali hapa panaitwa geti la kuzimu. Ni mahali ambako watu wachache sana wamewahi kutoka salama. Njia pekee ya kuweza kuondoka salama mahali hapa ni wewe tu kutoa ushirikiano kwa yale ambayo sisi tutakuwa tunahitaji. Ukishirikiana na sisi na kuhakikisha kabisa tutoka hapa ukiwa salama. Judith akanyamaza akamtazama Mathayo alafu akaendelea. Kuna kitu kimoja tu ambacho tunakihitaji kutoka kwa Mathayo Mulumbi, halafu tutakuacha huru. Judith akanyamaza tena kwa sekunde kadhaa. Mathayo, ulikuja gari kuona Andrea Jonas ambaye alikupa sanduku. Ndani ya sanduku ile kulikuwa na kitabu. Tunahitaji kitabu hicho, akasema Judith. Ukimya ukatanda. Baada ya sekunde zipatazo 50 Judith akasema, tuonyeshe kilipo kitabu, tutakuachia huru. Mathayo alikuwa ameinamisha kichwa, akainua akamtazama Judith huku akitetemeka kwa baridi kali, akasema, unapoteza muda wako. Mathayo, nakuhakikishia kwamba ukinionyesha mahali kilipo kitabu hicho utatoka humu ndani salama, akasema Judith. Unaniruhusu niseme maneno machache? Aliomba Mathayo. Karibu, alisema Judith. Nenda kamwambie Jenerali Tony Gasana amenikosea sana kwa kile alichokifanya. Mwambie kile alichokifanya kitamgharimu. Atalipa gharama kubwa sana. Najua sitoka salama humu ndani, lakini mwambie kwamba hata kipata anachokihitaji na Rwanda haitakuwa salama tena hadi pale atakapoondoka madarakani. Ujumbe wangu kwake ni huo tu, alisema Mathayo. Mathayo, ujumbe huo hautakusaidia chochote kile katika kukutoa mahali hapa salama. Kitu pekee kitakachokutoa mahali hapa ni kama utanionyesha mahali kilipo kitabu. Hebu tafadhali naomba unionyeshe mahali kitabu kilipo, alisema Judith. Judith, usiendelee kupoteza muda na kuhakikisha kwamba mtu aweze ukipata kitabu, alisema Mathayo. Mathayo, nakuhakikishia usalama wako kama utaonesha mahali kilipo kitabu. Nitakuonyesha Tanzania, akasema Judith. Judith, narudia tena kuambia kwamba umefanya jambo ambalo litakugharimu sana. Umewasababishia wananchi wa Rwanda mateso makubwa sana. Rwanda haitakuwa salama tena. Tulichokuwa tunakifanya mimi na wenzangu si kwa ajili ya Tanzania pekee bali hata kwa nchi ya Rwanda, akasema Mathayo. Mathayo, lengo letu la kuweza kukitaka kitabu hicho ni kwa ajili ya kwenda kuwamaliza Red Mambas. Tuoneshe mahala kilipo kitabu na nakuhakikishia lazima tutamaliza Red Mambas wote, akasema Judith. Mathayo akacheka kidogo.
Judith, ulishirikiana na Dr. Mark Sesele katika operation ya Teli ya Vivi ambayo ilifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Lakini ile mafanikio yote mliokuwa mmeyapata katika operation ile yameyeyuka kama barafu kutokana na tamaa zako wewe na Rais Gasana. Nafahamu kila kitu. Nataka kitabu kwa faida yenu wenyewe. Mnataka kutumia kitabu kujengea nguvu kubwa sana. Kwa nini ukakubali kushirikiana na Rais Gasana? Unadhani baada ukipata kitabu hicho atakuacha hai? Na kuhakikishia kwamba hatakuacha hai kabisa. Lazima atakuondoa na wewe pia, ili kusiwe na mtu mwingine anayefahamu kuhusu yeye kuona kitabu hicho hatari. Hata hivyo, muda bado upo Judith wa kuweza kurekebisha ile kosa ulilofanya. Akasema Matayo. Matayo, lengo langu mimi ni kukusaidia na ndio maana nimekuja kuzungumza na wewe kirafiki tu ili unionyeshe mahali kilipo hicho kitabu. Endapo kama ukishindwa kuitumia nafasi hii, mambo yatakuwa ni magumu zaidi kwako. Baada ya mimi kutoa mguu wangu hapa ndani ya chumba hiki, utakabiliana na watu wengine kabisa ambao hawana urafiki hata kidogo. Watatumia nguvu kutaka kukipata kitabu. Na kuhakikisha Matayo, halitakuwa zoezi zuri. Ni mateso makali mno. Utatamani ufe ili uondokane na mateso hayo. Sitaki kabisa na sipendi kabisa uingie katika mateso hayo. Na ndio maana ninakuomba tumalize hili swala kabla halijachukua sura mpya, akasema Judith. Judith, mnasumbuka bure. Hamwezi kunifungua na hamtaweza kabisa ukipata hicho kitabu mnachokitafuta, akasema Matayo. Matayo, ni fursa ya mwisho kabla sijainuka hapa. Ukiniacha nikatoka hapa ndani, hautapata nafasi nyingine. Kwa mara ya mwisho kabisa, nielekeze mara kilipo kitabu, akasema Judith. Matayo hakumjibu kitu tena. Judith akamtazama kwa hasira alafu akasimama. Matayo, umepoteza nafasi muhimu sana. Sina tena namna nyingine ya kuweza kusaidia. Kinachofuata ni kama nilivyokuwa nimekueleza, tutaingia katika hatua nyingine na huko mimi sitahusika tena. Kama una lolote la kusema, una sekunde 5 za kuweza kufanya hivyo, alisema Judith. Matayo akamwangalia na hakumjibu kitu. Judith akatoka. Hana dalili zote za kuonesha mahala kilipo kitabu. Naamini katika zoezi linalofuata lazima atafunguka tu. Hataweza kustahimili mateso makali ya jumba hili. Lazima ataonesha mahala kitabu kilipo, akawaza Judith. Baada ya kutoka ndani ya kile chumba, akatoa maelekezo kwa yule jamaa mfupi mwenye sura ya kikatili ambaye ndiye mtesaji mkuu. Hakuna aliyewahi kupita katika mikono yake akashindwa kufunguka. Tafadhali hakikisha kwamba huyu naye pia anafunguka mahala kilipo kitabu. Judith akatoa msisitizo kwa mtesaji mkuu. Dar es Salaam, Tanzania. Magari matatu yakitanguliwa na gari la polisi yaliwasili katika jumba la Matayo Mulumbi. Askari mmoja akashuka na kubonyeza kengele ya geti. Geti likafunguliwa na jamaa mmoja ambaye baada ya kujua alitambulisha kwa jina la Jacob na kazi yake ilikuwa ni mwangalizi wa jumba ile. Mwajiri wako Matayo Mulumbi tumemkuta? Akauliza askari. Hapana, hayupo, alijibu Jacob. Ameenda wapi? Amesafiri ila hajatuambia kwamba amekwenda wapi. Ni kawaida yake kusafiri bila kuaga? Akauliza askari. Ndiyo, ni kawaida yake. Jacob, tumekuja kufanya upekuzi katika nyumba hii ya Matayo Mulumbi. Tunayo hati ya kuturuhusu kufanya upekuzi, alisema askari na kumpa Jacob hati ya kuwaruhusu kuipekua nyumba ile ya Matayo Mulumbi. Jacob akaisoma hati ile, alafu akafungua geti, magari yakaingia ndani. Watu 8 wakashuka kutoka katika magari yaliyokuwa yameongozana na wale askari. Wote walikuwa ni wazungu. Mwanamke mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Salome alitoka ndani akitetemeka kwa uoga baada ya kuwaona askari. Alipohojiwa akajitambulisha kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa ndani wa Matayo. Bila kupoteza muda, askari polisi wale na makachero wa CIA walianza zoezi la upekuzi. Makachero wale walitaka wapelekwe katika chumba cha kulala cha Matayo. Jacob aliwafungulia mlango akaingia ndani. Robert alielekeza wabaki watu watano pekee ndani ya kile chumba, wengine wote wakatoka kwenda kufanya upekuzi sehemu nyingine ya nyumba ile. Ndani ya chumba hiki naamini kabisa tunaweza kupata kitu cha kutusaidia kujua mahala aliko Matayo Mulumbi au watu anaoshirikiana nao. Tupekue kwa umakini mkubwa sana, akaelekeza Robert Norris, kiongozi wa makachero wa CIA. Saa 3 zilitumika kufanya upekuzi katika jumba la Matayo Mulumbi. Hakuna sehemu ambayo haikupekuliwa naambiwa. Pamoja na upekuzi ule mkali, lakini hakufanikiwa kupata kitu chochote cha kuweza kuwasaidia kujua mahali aliko Matayo. Baada ya kumaliza upekuzi, Robert akampigia simu Robert Smith akamfahamisha kwamba wamaliza upekuzi katika jumba la Matayo Mulumbi ila hawajapata kitu chochote cha kuwasaidia. Tayari jua lilikuwa limekwisha anza kupoteza nuru, kulipisha giza lichukue nafasi pale Sandra alipowasili nyumbani kwa mkuu wa jeshi la polisi. Getini kulikuwa na askari wawili wakilinda, wakamsimamisha.
Alishuka garini akawasilimu askari wale, alafu akajitambulisha kwao. Ninaitwa Flora Msibi. Nasoma chuo kimoja na Damian, mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi ambaye nimerudisha baadhi ya vifaa vyake hapa vilivyokuwa viko kwangu. Alisema Sandra akaonesha askari wale kitambulisho chake ambacho alitengenezewa na Ruby na kilichomuonesha kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Askari wakamruhusu apite. Akaingia garini, akafunguliwa geti akaelekea ndani. Aliposhuka garini akapokewa na dada mmoja hivi ambaye alimkaribisha sebuleni. Nasoma na Damian, nimekuja kuonana na baba yake. Nimemkuta? Akauliza Sandra. Baba hayupo. Atarudi saa ngapi? Akauliza Sandra. Sifahamu muda atakaorudi, alijibu yule dada. Unaweza ukampigia simu ukamjulisha kwamba rafiki Damian anataka kuzungumza naye? Akauliza Sandra. Yule dada ambaye hakuonekanika kuwa mwongeaji sana akachukua simu yake, akatoa namba za IGP akampigia. Simu ikapokelewa. Unasemaje Neema? Akauliza IGP. Baba, kuna mgeni hapa ametoka chuoni kwa kina Damian, ameleta vifaa vya Damian, anahitaji kuzungumza na wewe. Je, akusubiri? Akauliza Neema. Mwambie anisubiri, niko njiani nakuja, akasema IGP na kukata simu. Shikamoo baba, alisema Sandra akiwa amesimama kwa adabu baada ya IGP kuwasili nyumbani kwake. Marhaba mwanangu, karibu sana, alisema IGP na kuketi sofani. Pole sana kwa matatizo, alisema Sandra. Ah, tumekusha poa. Mwenzenu ndio hivyo aisee, tena amekwisha kuwa mlemavu, mama yake yuko huko hospitali na mimi pia nimekuja mara moja hapa kubadili tu mavazi nielekee huko kujua maendeleo yake. Karibu sana. Nimeambiwa kwamba umeleta baadhi ya vifaa vya Damian, eh? Ya ndio baba. Damian alikuwa rafiki yangu sana. Kuna baadhi ya vitu vyake muhimu sana ambavyo alivihifadhi kwangu, alisema Sandra na kufungua pochi yake kubwa akatoa bahasha ya kaki. Mojawapo ya vitu vyake alivyokuwa amenikabidhi ni hii bahasha yake ambayo alitaka nitunze nisimpe mtu yote yule. Nimeona tu nije nikupatie umtunzie wewe, akasema Sandra akimpatia IGP ile bahasha. Juu iliandikwa kwa kalamu, isome kwa siri. IGP akamtazama Sandra halafu akainuka na kwenda kuhifadhi. Kuna kingine kimebaki? Ah, ni hiyo tu baba, alisema Sandra. IGP akaelekea chumbani kwake akaifungua bahasha ile, akaitoa karatasi iliyokuwamo ndani yake akaanza kuisoma. Ndugu mkuu wa jeshi la polisi, tunapenda kuchukua nafasi kujitambulisha kwako kwamba sisi ni washirika wa Matayo Mulumbi ambao tunasakwa na jeshi la polisi. Tunahitaji kueleza mambo machache muhimu sana ambayo yawezekana huyafahamu bado. Kubwa ni kuhusiana na kile kinachoendelea hapa nchini hivi sasa. Saa 2 kamili leo usiku, fika Amani Hospital, muulizie Dr. Jonathan. Umalizapo kusoma ujumbe huu, iharibu hii karatasi, usimulize chochote kile kupatia ujumbe huu. Asante. IGP akarudia tena kusoma ujumbe ule, akachanachana karatasi ile, akaitupia chooni. Mwili wote ulikuwa umesisimka baada ya kusoma ujumbe ule kwamba ulikuwa umetoka washirika wa Matayo Mulumbi. Naamini haya ni maongozi ya Mungu, kwani toka asubuhi ya leo nimekuwa nikiwafikiria sana Matayo Mulumbi na wenzake na sikujua ningeona nao vipi. Hawa ni watu ambao wanapaswa kuungwa mkono kwa mambo wanayofanya. Wakati nikiwa mtiifu kwa serikali, niliwaona watu hawa kama walikuwa ni wahalifu wakubwa. Nilikuwa nimefumbwa macho. Kwa sababu baada ya kuona ubaya wa kile tulichokuwa tunakifanya na kuwafanyia Watanzania, naona watu hawa kama ni wakombozi wa taifa. Ambacho kimenishtua zaidi ni kitendo cha kuletwa hadi makachero wa CIA kuja kuwasaka. Na kila sababu ya kuweza kuonana na hawa watu ili niwape tahadhari kwamba wanasakwa na CIA. Akawaza IGP, akatoka chumbani kwake akarejea sebleni alikokuwa Sandra, akamsindikiza hadi katika gari lake akaondoka. Hawa jamaa wametumia mbinu kubwa sana kunifikishia ujumbe. Yaani bado natafakari wamejiamini kitu gani hadi wakanitumia ujumbe huu wa kutaka kuonana na mimi. Kwa namna walivyoandika ujumbe wao, wanaonekana kujiamini kwamba nitapokea maelekezo yao. Ni kama vile wanafahamu kwamba kwa sasa hivi siungi mkono serikali hii hapa dhalimu ya kijeshi. Aliwaza IGP akiwa yuko chumbani kwake akibadili mavazi. Akatazama saa yake, ilikuwa ni saa 1:28 hivi. Sipaswi kuchelewa. Ngoja nielekee huko nikaonane na hao jamaa. Aliwaza halafu akasita. Ni vipi kama nimewekewa mtego na Jenerali Nyamange? Inawezekana labda anataka kujua kama nina mashirikiano na kina Matayo. Alisimama kwa sekunde kadhaa akatafakari. Litakalotokea acha litokee tu. Mimi niko tayari. Siogopi tena. Nitakwenda kuonana na hao jamaa kama walivyoniomba. Upande mwingine, chumba kilitawaliwa na ukimya na ubaridi. Sanamu ndogo ya jitu jeusi lenye sura mfano wa mamba ilikuwa inatoa cheche za moto mdomoni.
Hapa ni katika hekalu kuu la kuabudia Red Mambas. Ndani ya chumba cha mikutano walikuwemo watu sita. Wote walikuwa wamevaa mavazi mekundu. Sura zao hawakuwa wamezifunika kama ilivyo kawaida Red Mambas kila wanapokuwa wanakutana katika ibada zao. Walikuwa kimya. Hakuna aliyemsemesha mwenzake. Mlango wenye mchoro wa mamba mwekundu ukafunguliwa, akaingia mzee mmoja mwenye ndevu nyingi nyeupe. Huyu alikuwa ni Jose Isaac Lemera, kiongozi wa Red Mambas. Wote walisimama wakageukia sanamu ndogo ambayo ilikuwa inatoa cheche za moto mdomoni. Jose Isaac alizungumza maneno machache kuielekea sanamu ile, alafu wote wakaketi. Na kifungua kikao hiki kwa kukaribisha Jenerali Nyamange Mkuru. Hiki ni kikao cha juu kabisa ndani ya Red Mambas. Kikao hiki ndicho kilichokuteua uwe kiongozi wa nchi. Leo hii tumekuita tena, kuna machache ambayo tunataka kukuelekeza. Jose Isaac Lemera alitulia kidogo alafu akaendelea. Kitu cha kwanza kabisa tulichokuitia hapa ni kukupongeza. Umekuwa ni kiongozi wa mfano. Tangu ulipokuwa umeshika madaraka umeonesha mwelekeo mzuri sana. Umeonesha kwamba wewe ndiye hasa kiongozi tulikuwa tunamhitaji. Ndani ya siku chache damu imemwagika ya kutosha. Hicho ni kiashiria kizuri kabisa kwamba kila pale tutakapokuwa tunahitaji kutoa sadaka ya damu tutaipata ya kutosha chini ya uongozi wako. Tumefurahishwa vile vile na maendeleo ya kuanzisha vita kati ya Tanzania na Rwanda. Tunaamini siku sio nyingi vita itaibuka. Wenzako waliotangulia wameshindwa kabisa kufanya hivyo. Pamoja na juhudi ulizoonyesha, tunakutaka uongeze juhudi mara mbili ili yale maelekezo yote utakayopewa yatekelezwe. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa. Swali la pili, baada ya kuona ulivyokuwa umeanza kutekeleza maelekezo yetu kwa kasi kubwa, kuna mambo mawili ambayo tunataka tukutume ukatekeleze nayo. Haya ni maelekezo ambayo yalionekanika kumshinda rais aliyepita Dr. Makisasile. Akanyamaza kidogo. Bunge litaanza hivi karibuni. Kuna mswada wa haki za binadamu ambao mpaka leo haujapelekwa bungeni. Mswada huo utatambua haki za makundi mbalimbali kama vile wapenzi wa jinsia moja na kadhalika. Mswada huo pia unatambua haki ya wanawake kutoa mimba. Vile vile unataka wanafunzi wapewe haki ya kutumia dawa za uzazi wa mpango ili kuzuia mimba mashuleni. Mambo hayo ndio yaliyopelekea mswada huo, licha ya juhudi mbalimbali, ushindwe kuweza kufika bungeni. Wakati wake umefika wa kwenda bungeni ujadiliwe na kupitishwa ili uwe ni sheria ya nchi. Nataka utumie nguvu yako kama rais kuhakikisha kwamba mswada huo unafika bungeni. Nitatekeleza hilo mkuu, akasema Jenerali Nyamange. Jambo la tatu, wakati Dr. Maki akiwa madarakani alipewa kitabu akitunze mahala salama Ikulu. Kitabu hicho kilipotea katika mazingira yenye utata mkubwa sana. Juhudi za kukipata hicho kitabu zimegonga mwamba. Tunataka uanze kukisaka kitabu hicho muhimu sana. Labda nikupe picha kuhusiana na kitabu hicho. Si kitabu cha kawaida kama vilivyo vitabu vingine. Hiki ni kitabu ambacho hutumika kuwapa nguvu Red Mambas wote, alisema Jose Isaac na kumpa Jenerali Nyamange historia ya kitabu hicho. Kwa maelezo hayo utaona namna gani kitabu hicho kilivyo muhimu sana kwetu na hatari endapo kama kitaingia katika mikono ya watu ambao si wafuasi wa Red Mambas na hawajui namna ya kukitumia. Ni kitabu ambacho kinaweza kuleta maafa makubwa sana kwa nchi ya Tanzania na hata dunia endapo kama kitatumika visivyo. Kibaya zaidi ni kitabu ambacho kinaweza kutuangamiza sisi sote endapo kama kitatua katika mikono ya mtu anayefahamu namna ya kuweza kukitumia. Tunahisi mambo kadhaa ambayo tuliyoyapitia hapa siku za karibuni yanaweza kusababishwa na kitabu hicho, na ndio maana ninakutuma utumie nguvu yako ili uliokuwa nayo kuhakikisha kwamba kitabu hicho kinapatikana, alisema Jose Isaac. Jenerali Nyamange alikuwa kimya akisikiliza kwa makini sana. Umuhimu mwingine wa kitabu hicho ni huu. Rais wa Marekani amekueleza mpango alionao juu yako, si ndio? Wanataka wananchi wa Tanzania waikubali serikali ya kijeshi. Wanataka utawale kwa muda mrefu. Wamekueleza mipango kadhaa ambayo inaweza kuwafanya Watanzania wakaikubali serikali ya kijeshi na wewe ukaendelea kuwa uko madarakani kwa muda mrefu zaidi. Mipango aliyoeleza ni mizuri kwa sababu inawalenga wananchi wa chini kabisa ambao ni kundi kubwa sana. Pamoja na kufanya mambo kama hayo yote, hata kama wananchi wakipewa chakula na serikali yako kila siku, bado hawataweza kukubali bila kung'arishwa. Dr. Makisasile alitamani sana kuwa rais wa Tanzania, lakini hakuwa na uwezo wa kuweza kushinda urais. Hakuwa na mvuto. Papo hapo alikuwa yupo katika chama kidogo ambacho kisingeweza kabisa kumsaidia kupata urais. Tulimng'arisha akawa na mvuto hata kwa watoto. Kila alichokuwa anakitamka watu walikuwa wanakikubali. Alishinda urais kwa kishindo kikubwa sana. Mpaka kesho bado atabaki anapendwa. Ibada ya kung'arisha imo ndani ya kitabu hicho ambacho kimepotea, na ndio maana ninakusisitiza kuwa lazima uhakikishe kwamba unakipata kitabu hicho ili ubadilishwe uwe na mvuto. Bila kitabu hicho Kupatikana, usitegemee kabisa wananchi wakakubali. Itabidi uendelee kutawala tu kama mbavu, akasema Hosea Isaac. Chumba kilikuwa kimya. Jenerali Nyamange, nadhani umenielewa. Ya, nimekuelewa mkuu. Vizuri sana. Nataka ukitoka hapa uanze kuyashughulikia hayo ndio kuagiza. Kikubwa hakikisha kwa namna yoyote ile unakipata hicho kitabu. Jambo la mwisho, kuna watu ambao wameanza kuleta usumbufu hapa nchini. Nataka kuhakikisha kwamba watu hao wanashughulikiwa haraka sana kikamilifu ili wasiwe hatari kwetu. Kwa namna wanavyokwenda wanaweza wakawa hatari kama wakiachwa bila kudhibitiwa. Majeshi yote yako chini yako, yatumie kuweza kuwanyamazisha watu hao wachache, akaelekeza Hosea Isaac. Kikao kilimalizika, Jenerali Nyamange akaruhusiwa kuondoka. Nashukuru kikao kimekuwa tofauti na nilivyokuwa nimetegemea. Nilikuwa na hofu labda kwamba kuna mambo mazito ambayo nimeyakosea. Nilihisi kama kuna mara nimekosea, kumbe nilikuwa nakuja kupongezwa kwa juhudi zangu. Ukiacha yote niliyoambiwa, hii habari ya kupotea kwa kitabu imenishtua sana. Kitabu muhimu kama hicho kinawezaje kupotea kirahisi namna hii? Dr. Maki alifahamu umuhimu wa kitabu hicho, alichokimsaidia yeye hadi akaweza kuingia Ikulu. Kwa nini sasa alishindwa kuweza kukilinda kitabu hicho? Kwa gharama kubwa. Hili jambo linatakiwa kuweza kushughulikiwa kwa haraka sana ili kitabu hicho kipatikane. Ninahitaji kuwa rais mwenye nguvu kubwa, na hilo haliwezi kabisa kutimia bila kukipata hicho kitabu kwa gharama zote zile, aliwaza Jenerali Nyamange. Mkuu wa jeshi la polisi aliwasili hospitali ya Amani. Alitazama saa yake, ilikuwa ni saa 2:08. Sijachelewa sana, aliwaza, alafu akawa ameshusha pumzi ndefu. Akafungua mlango wa gari akashuka. Akiwa ameongozana na mlinzi wake mmoja, walielekea ndani ya hospitali. Alipofika mapokezi, wauguzi walikuwepo, wakamtambua mara moja, wakamsalimu kwa adabu sana. Alieleza shida yake ya kutaka kuonana na Dr. Jonathan. Muuguzi mmoja akamuongoza akampeleka katika ofisi ya Dr. Jonathan. Aligonga mlango na sauti toka ndani ikamruhusu kuingia. Dr. Jonathan, nimemleta mgeni wako hapa, alisema yule muuguzi. Dr. Jonathan alisimama na kusalimiana na IGP, alimkaribisha sofani. Yule muuguzi na mlinzi wa IGP walibaki nje. Karibu sana mheshimiwa IGP, alisema Dr. Jonathan. Asante sana, alisema IGP. Dr. Jonathan akaelekeza macho yake katika simu yake, akausoma ujumbe uliokuwa umeingia, alafu akaandika ujumbe katika karatasi akampatia IGP akausoma. Toa betri katika simu yako. IGP alionekanika kuingiwa na wasiwasi mkubwa baada ya kusoma ujumbe ule. Dr. Jonathan akamtazama kwa macho ya kumtaka afanye kile alichokuwa ameelekeza. IGP akatoa simu mfukoni, akaizima, alafu akatoa betri. Dr. Jonathan akaandika ujumbe katika simu yake akautuma. Baada ya dakika 2 wakaingia madaktari wawili. Mheshimiwa IGP, karibu sana. Tunashukuru kwamba umeitika wito. Naomba usiwe na wasiwasi hata kidogo na maisha yako, kwani uko salama kabisa. Tumejiridhisha kwamba hakuna anayekufuatilia. Tumetoa maelekezo ya kuzima simu yako ili watu wasiweze kusikiliza kile ambacho tutakachokuwa tukizungumza. Hapa tutachukua muda wako mwingi ili watu wasije kabisa wakaanza kujiuliza maswali juu ya ujio wako hapa, akasema mmoja kati ya wale madaktari. Bado IGP alionekana kuwa na wasiwasi. Naitwa Papi Gosugosu, mwenzangu anaitwa Agai Sempa na yule pale Dr. Jonathan, mmiliki wa hiyo hospitali. Mimi na mwenzangu Agai ni washirika wa Matayo Mulumbi. Sisi ni wale ambao jeshi la polisi linatusaka usiku na mchana. Gosugosu alifanya utambulisho wa IGP, alikuwa kimya, hakusema chochote kile. Mheshimiwa IGP, ni kweli tunatafuta kwa kufanya makosa ya uvunjifu wa sheria na uhalifu pia, lakini yote tuliyofanya na kupeleka tusakwe na jeshi la polisi yana sababu maalum ambayo tumekuita hapa ili tuweze kueleza japo kwa ufupi sana, na tutashukuru endapo kama utatuelewa, akasema Gosugosu. Hapa nchini kuna jamii ya siri inaitwa Red Mambas. Naamini umewahi kusikia jamii hiyo, alisema Gosugosu. Red Mambas? IGP akaonekana kushangaa. Ndio. Umewahi kusikia? Akauliza Gosugosu. IGP akatafakari kidogo alafu akasema hapana, ni mara ya kwanza kabisa nasikia hicho kitu kwako. Hii ni jamii ya siri kama zilivyo jamii nyingine za siri unazozifahamu, lakini hii ikiwa na malengo mengine nyuma yake. Gosugosu akamuelezea IGP kuhusu Red Mambas na kumwacha akishangaa sana. Kijana, wewe unanieleza ni mambo ya kweli? Akauliza IGP. Ndio mheshimiwa IGP, ni mambo ya kweli kabisa, akajibu Gosugosu. Maelezo ya Gosugosu yakamtoa jasho ya IGP. Nimekuwa nikipokea maelekezo mbalimbali kutoka kwa viongozi wakuu wa serikali kutekeleza mambo kadha wa kadha mabaya sana bila kujua siri iliyoko nyuma yake. Sikujua kabisa kama kuna jamii ya siri ambayo ndio ambayo imeshika usukani wa uongozi wa nchi, alisema IGP. Mheshimiwa IGP, mambo ya kukueleza ni mengi, lakini muda wetu hauruhusu, hivyo Nitafupisha maelezo yangu, akasema Gosugosu. Akamuuliza IGP kuhusiana na ajali ya ndege ilivyokuwa imetokea katika soko na kuua watu zaidi ya 700. Ajali ile nilishirikishwa pia. Tuliambiwa kwamba ni kwa ajili ya kuweza kupata vigezo vya kumsaka Marwan Shakur. Mungu atanisamehe sana kwa nilichokuwa nimekifanya, alisema IGP akionekana kujutia kile alichokifanya. Atakusamehe endapo kama utaamua kubadilika na kufanya yale ambayo uliapa kuyafanya ulipokuwa unakula kiapo cha utii, yani kuwalinda raia wa Tanzania na mali zao. Watanzania hivi sasa hawako salama kabisa. Mali asili za nchi haziko salama. Tumekuita kukueleza haya kwa kuwa tunafahamu kwa sasa hivi haukubaliani na mambo yanayofanywa na serikali hii ya kijeshi. Tunafahamu kwamba uliandika barua kujiuzuru, lakini rais akakataa na amekulazimisha kuendelea na kazi. Mzee, tumekueleza haya yote kwa kuwa tunataka kuungana na wewe ili tuweze kuikomboa nchi kutoka katika mikono ya huyo ibilisi. Sisi tumekwisha toa maisha yetu kwa ajili ya nchi yetu, lakini tunahitaji nguvu zaidi. Hatukulazimishi uungane na sisi. Utaamua mwenyewe kama utapenda kushirikiana na sisi au utaamua kuendelea kutekeleza maagizo ya mkuu wako, akasema Gosugosu. Mmefahamuje kuhusu mimi kutaka kujiuzuru? IGP akauliza. Mheshimiwa, huu sio wakati wa kuanza kuulizana maswali kama hayo. Tunahitaji kujua, je, utakuwa na sisi au utaendelea kuwa upande wa watawala? Akauliza Agai. Kitendo cha mimi kuandika barua ya kujiuzuru ni wazi kabisa sitaki kuendelea kushirikiana na hao watawala. Nimekubali kuendelea na kazi baada ya kupewa vitisho na rais juu ya usalama wangu na familia yangu pia. Kwa ufupi ni kwamba naweza kusema kwamba kukutana kwetu hapa ni maongozi ya Mungu, kwani nilikuwa nimepofushwa macho nikifurahia tu kutekeleza kile ambacho nilikuwa ninaelezwa na wakuu wangu. Niliona kawaida kutoa uhai wa watu wengine kwa faida ya watawala. Baada ya mwanangu kunusurika kufa na badala yake kupoteza miguu yote miwili, ndipo hapo nilipofumbuka macho kuwa hiki tunachokuwa tunakifanya kwa Watanzania si kitu kizuri. Niliyapata machungu ambayo wanayapata wazazi wale ambao wanakuwa wameondokewa na watoto wao. Hapo ndipo nikaamua kubadilika kabisa. Tangu asubuhi ya leo nilikuwa nawaza namna gani ningeweza kuonana na ninyi ili tuzungumze. Kwa bahati nzuri nilipofika nyumbani jioni ya leo nikakutana na yule binti mliokuwa mmempa maagizo. Naamini kwamba ni Mungu ametukutanisha ili tuweze kutenda yaliyo mema kwa watu wa Tanzania. Mimi nimefurahi kukutana na ninyi. Ninakubali kujiunga nanyi kwa kuwa nahitaji nchi hii ikombolewe kutoka kwa makucha ya Red Mambas. Nataka mniambie nini mnahitaji niwasaidie ili muweze kutekeleza mipango ya kuweza kuondosha Red Mambas, akauliza IGP. Mheshimiwa IGP, hadi hapa tulipofika tayari tumekwisha wapa hofu kubwa sana Red Mambas. Mipango yao yote tunaifahamu. Hii ni sababu ninyi jeshi la polisi mmekuwa mkipata shinikizo kubwa kutoka ngazi za juu ili mtumie kila uwezo mlionao kuweza kuhakikisha kwamba tunapatikana. Sijisifu kwamba sisi tuna mbinu nyingi za kuweza kujificha. Naamini hii ni mipango ya Mungu, mpaka sasa hivi hamjaweza kutupata. Wameleta makachero kutoka Marekani ili kuongeza nguvu katika kutusaka sisi. Leo umekwenda kuonana na makachero wao. Tunataka kufahamu ni kitu gani ambacho mlichokizungumza. Mambo gani walikuwa wanataka kuweza kuyafahamu kutoka kwako? Akauliza Gosugosu. IGP akaonyesha mshangao mkubwa sana. Hawa vijana ni hatari sana. Wamefahamuje kama nilikuwa nimekwenda kuonana na wale makachero? Alijiuliza. Mheshimiwa IGP, tuna ufinyu wa muda, tunaomba majibu tafadhali, alisema Agai. Wale jamaa wametumwa kuja Tanzania kwa lengo moja tu, la kuwasaka ninyi, akasema IGP. Nilielekezwa na rais niende katika ubalozi wa Marekani ambako nilionana na mtu anaitwa Robert Smith. Alijitambulisha kwamba yeye ni mkuu wa operation za CIA hapa Tanzania. Robert akatambulisha kwa watu wengine wapatao 7 ambao walikuwa ni makachero kutoka CIA. Kikubwa alichokuwa anahitaji kutoka kwangu ilikuwa ni taarifa za wapi tumefika katika swala la kumsaka Matayo Mulumbi na wenzake. Niliwaeleza kwamba mpaka sasa jeshi la polisi linaendelea na msako, lakini bado hatujafanikiwa kuweza kuwapata. Wakauliza maswali mengi nikawajibu. Yalihusu nini maswali hayo? Akauliza Agai. Mengi yalikuwa yanahusu ninyi. Kidogo nikaulizwa kuhusu ajali ya ndege ya rais, vile vile walitaka kufahamu kama tumefahamu chochote kile mpaka sasa hivi kuhusiana na kupotea kwa visanduku vya kurekodi mwenendo wa ndege ya rais vilivyokuwa vimepotea. Nikajibu maswali yao na mwisho wakanitaka niwasaidie wakapekue nyumba ya Matayo Mulumbi wakiamini kwamba wanaweza kupata kitu cha kuwasaidia. Akasema IGP. Nyumba ya Matayo Mulumbi imepekuliwa? Gosugosu akauliza. Ndio, imepekuliwa, alijibu IGP. Kuna chochote ambacho amekipata? Wamekupa taarifa yoyote ile baada ya upekuzi huo? Akauliza Gosugosu. Hapana, hawajanipa mrejesho wote ule kama kuna chochote amekipata, akajibu IGP. Mheshimiwa IGP, nashukuru sana kwa maelezo hayo. Makachero wale ni kweli wamekuja kutusaka sisi, hasa baada ya jeshi la polisi kushindwa kutupata. Bado tunaonekanika kwamba ni kikwazo kikubwa sana kwao. Hata hivyo, kutusaka sisi sio sababu pekee iliyowaleta hapa nchini wale makachero, akasema Gosugosu.
Akamueleza IGP kila kitu kuhusiana na misheni ya siri iliyowaleta nchini wale makachero ambao ni kuwalinda wataalamu wanaokuja kufanya maandalizi ya kuingiza Tanzania katika teknolojia mpya. IGP alibaki mdomo wazi akishangaa yale alikuwa anaelezwa. Haya mnaonieleza ni ya kweli vijana? Aliuliza. Hatuwezi kudanganya mheshimiwa IGP. Nawapa hongera sana kwa namna jinsi mlivyojitoa kuweza kuhakikisha kwamba mnaikomboa nchi yenu, akasema IGP. Asante mheshimiwa IGP. Hata hivyo kuna mambo ambayo tunahitaji msaada wako, Gosugosu alisema. Semeni tu chochote mnachokihitaji, nitawasaidia tu vijana wangu, akasema IGP. Kitu tunachokihitaji ni kuwaondoa wale makachero wote. Tukiwacha wanaweza wakafika mbali na kuvuruga misheni yetu, alisema Gosugosu. Ni namna gani mnataka kuweza kuwamaliza makachero hao? Akauliza IGP. Tutawakusanya wote katika nyumba moja, kisha tutawalipoka bomu. Wale watakao kuwa wamebaki katika kambi yao nao pia tutawamaliza. Zoezi hilo linatakiwa kutekelezwa usiku wa kesho saa 1 kamili jioni. Unatakiwa ufike hapa katika ofisi na utapata maelekezo yote hapa. Hatutaki kuweza kukupigia simu kwa hofu kwamba simu yako inafuatiliwa. Ukifika hapa tutakupa maelekezo na wewe utawapa taarifa makachero hao kwa Mateo Mulumbi na wenzake wapo katika nyumba fulani huko wamejificha. Makachero akifika sisi tuwalipua wote. Hiyo itatupa sisi nafasi ya kuweza kuendelea na misheni yetu ya kuweza kuwamaliza Red Mambas, akasema Gosugosu. Nitafanya kama mnavyotaka. Mmekwisha fahamu wale ambao wanaonifuatilia? Akauliza IGP. Hapana mheshimiwa IGP, bado hatujafahamu wanakuchunguzaje, ila fahamu kabisa kwamba wanakuchunguza, akasema Gosugosu. Yuko wapi Mateo Mulumbi? Akauliza IGP. Kwa sasa hivi Mateo Mulumbi hayuko hapa nchini. Yupo nje ya nchi kwa mwendelezo wa hii misheni, akajibu Gosugosu. Baada ya kuhakikisha kwamba ameelewana, IGP aliondoka ili watu wasipate udadisi endapo kama angetumia muda mrefu ndani ya ofisi ya Dr. Jonathan. Dr. Jonathan, tunashukuru sana kwa msaada wako mkubwa, lakini hatuwezi kukuacha hapa, tunaondoka na wewe. Hii ni kwa ajili ya usalama wako pia. Wewe tayari umekwisha kuwa sehemu ya timu yetu. Tutakwenda na wewe kila sehemu hadi pale misheni itakapokuwa imekamilika, akasema Gosugosu. Dr. Jonathan akaomba dakika chache kufuatilia namna jinsi mambo yalivyokuwa na kwenda pale hospitali. Alipojiridhisha kila kitu kiko vizuri, wakaondoka. Kitu cha kwanza alichokifanya Jenerali Nyamange baada ya kurejea Ikulu ilikuwa ni kumpigia simu Abigail. Jenerali Nyamange, akasema Abigail. Abigail, habari za muda huu? Akauliza Jenerali Nyamange. Ah, nzuri kabisa. Umekwisha toka katika hicho kikao? Akauliza Abigail. Ndio, tayari nimetoka huko. Mambo yamekwendaje? Akauliza Abigail. Jenerali Nyamange akamueleza mambo yalivyokuwa yamekwenda katika kikao cha viongozi wakuu wa juu wa Red Mambas. Alieleza alivyotakiwa kuhakikisha kwamba kunatokea vita kati ya Tanzania na Rwanda, vile vile kuhakikisha kwamba mswada wa haki za binadamu unafikishwa bungeni. Hayo yote ni mambo mepesi sana. Lipo jambo moja ambalo ni zito mno, akasema Jenerali Nyamange. Alinyamaza kwa sekunde chache alafu akamueleza Abigail kuhusiana na kitabu kilichopotea. Kupitia spika ya simu Abigail akasikika akivuta pumzi ndefu. Ama kweli ni zito. Nimekuwa na ukaribu na wakubwa kadhaa wa Red Mambas, lakini sijawahi kabisa kusikia hata mara moja kuhusiana na uwepo wa kitabu hicho, akasema Abigail. Hata mwenyewe ni jambo lilonishtua sana. Ni mara ya kwanza nimesikia kuhusu uwepo wa kitabu hicho, na mbaya zaidi ni kwamba kilipotea katika mikono ya Dr. Mark na mpaka sasa hivi hakifahamiki mara kilipo. Nimepewa kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba kitabu hicho kinapatikana kwa gharama zote zile. Kama ninataka mambo yangu yaende vizuri na wananchi wanikubali, lazima kitabu hicho kipatikane. Sifahamu nitaanzia wapi kuweza kukitafuta kitabu hicho. Nahitaji msaada wako kupata hicho kitabu, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, hata mimi kwangu huo ni mtihani mkubwa sana na sijui hata nitakusaidia vipi ili uweze kukipata kitabu hicho. Hakuna anayefahamu mazingira ya kupotea kwa kitabu hicho zaidi ya Dr. Mark pekee, ambaye naye pia hayupo duniani. Labda angeweza kupatikana yeye pia anaweza kafahamu kitu kuhusiana na kupotea kwa kitabu hicho, akasema Abigail. Nimejiuliza sana maswali mengi. Je, kitabu hicho ni kweli kimepotea au kilifichwa na Dr. Mark tu kwa matumizi yake mwenyewe? Umemtaja Happy hapa, nikapata wazo la yawezekana labda Dr. Mark alimpatia mwanae Happy kitabu hicho akitumia tu kwa madhumuni ya kumfanya awe ni mwanamke mwenye nguvu na mafanikio. Lakini angeweza kupatikana ingetusaidia sana kuweza kujua kuhusu kitabu hicho, akasema Jenerali Nyamange. Bahati mbaya Happy hajulikani yuko wapi, akasema Abigail. Umepata mrejesho wote ule kutoka kwa wale makachero wa CIA kuhusiana na maendeleo ya misheni ya kuwasaka kina Mateo Murumbi? Kama akipatikana huyo mtu lazima basi atapatikana pia Happy, akasema Jenerali Nyamange. Taarifa niliyoipata ni kwamba wamepata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa IGP. Wamefanya upekuzi katika nyumba ya Matayo, Hajapata kitu chochote kile cha kuweza kuwasaidia kujua mahali alipo Matayo Murumbi, alisema Abigail. Bila kumpata Happy itakuwa ni vigumu sana kujua mahala kilipo hicho kitabu, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye alikuwa na ukaribu mkubwa sana babake Dr. Mark. Na hakika lazima kwamba kuna mambo anayafahamu kuhusiana na hicho kitabu, akasema Jenerali Nyamange. Nina wazo Jenerali Nyamange, wakati juhudi za kuweza kuwasaka Matayo Murumbi na wenzake zikiendelea, na kushauri wafanyie uchunguzi wafanyakazi wote wa Ikulu. Jaribu kuwahoji ili kujua kama kuna yeyote yule ambaye anafahamu kuhusu kupotea kwa kitabu hicho. Nashukuru sana Abigail kwa mawazo hayo. Nitafanyia kazi. Kile nitakachokipata nitakupa mrejesho, akasema Jenerali Nyamange na kukata simu. Kigali, Rwanda. Simu ya Judith Twagiramungu iliendelea kuita huku akiikodolea macho. Mikono yake ilikuwa ni mizito kupokea. Aliogopa. Mpigaji alikuwa ni Jenerali Theoneste Gasana, rais wa Rwanda. Simu iliita ikakatika, ikaanza kuita tena. Akavuta pumzi ndefu, alafu akanyosha mkono wake akaichukua simu, akaipokea na kupeleka sikioni. Hello Judith, ikaita sauti ya Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, alisema Judith. Judith, sina mambo mengi. Nataka. Sawa. Alikuwa anataka nini Mheshimiwa Rais Gasana Jenerali General? Tutayajua hayo msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya msimu huu wa 3 wa simulizi yetu tamu kweli kweli, ndio kwa jina la Jamii ya Siri. Director wenu niko nyuma ya mic hapa. Patrick CK ndo ambaye yuko kwenye karamu na kutuletea kisa hiki kizuri kweli kweli cha kusisimua Jamii ya Siri. Kama kawaida, kama kawa, tutakuwa tuko pamoja tena kwenye sehemu ya 5 kujua nini kilijiri. Ndani ya SMX hapo ukiingia pale unaipata mpaka mwisho kabisa msimu wa 3. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa. Tukutane kwenye mtanange huu katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea.